E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kunako viunga vya Avic Town, ambapo ifahamike viunga hivi tunavifahamu ndipo sehemu ambapo klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wameweza kuweka kambi kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wapo wakijiandaa kwa ajili ya kile kilele cha siku ya mwananchi, ambapo siku hii inatarajia kufanyika siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 22. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi ni kwamba Yanga Sports Club siku hiyo itakwenda ni kuwa siku ya kufana, kwa sababu Yanga Sports Club watakwenda kuwatambulisha wachezaji wao wapya wakiwa ndani ya jezi mpya, na Yanga Sports Club watakwenda kucheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, miongoni mwa klabu kubwa kutokea pale katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa taarifa kubwa siku ya leo kutokea pale Avic Town ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa sasa anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Super Bernard Morrison. Bernard Morrison siku ya leo ameweza kuitembelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club akiwa amevalia jezi ya Yanga, jezi mpya, ambapo tumeweza kushuhudia aliweza kupata wasaa wa kukutana na mchezaji Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu. Ikumbuke wakati Bernard Morrison anajiunga na klabu ya soka Simba, miongoni mwa rafiki zake ambao walikuwa ni wa karibu ni mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambaye kwa sasa amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Morrison aliweza kwenda kuutembelea uongozi wa Yanga Sports Club pamoja na wachezaji wake wa zamani, na tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu akiwa amevalia jezi Yanga, ambapo jezi kwa nyuma imeandikwa jina la mchezaji mpya wa Yanga Sports Club Skudu, ambaye kwa sasa ana trend sana, ambapo ikumbukwe pia Morrison anaweza kupata wasaa wa kupiga picha na mchezaji Skudu, ambapo ifahamike Morrison ana urafiki wa karibu sana na Skudu, mchezaji ambaye aliwahi kucheza naye katika klabu ya soka ya Orlando Pirates. Kwa hiyo imeonyesha kwamba Super Bernard Morrison bado ana mapenzi na klabu ya soka ya Yanga, hususan kwa kile ambacho aliweza kukifanya kuifanyia Yanga mambo makubwa. Lakini ndio hivyo, Yanga imeweza kumpa mkono wa kwaheri kwa kumaliza mkataba wake, lakini yeye bado hili halijamuondoa upendo kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo ameweza kurejea na kuweza kuwapa hai za ndani kabisa. Mchezaji huyu Super Bernard Morrison anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Lakini kwa upande wa mchezaji Skudu, siku ya leo aliweza kupata wasaa wa kwenda kuyatembelea mazoezi ya wachezaji wa Yanga, na za ndani kabisa tunaarifiwa kwamba mchezaji huyu ataanza kufanya mazoezi siku ya kesho. Kwa hiyo siku ya leo alienda kutembelea eneo ambalo Yanga kwa upande mwingine watakwenda kufanyia mazoezi na itakuwa ni sehemu yake yeye kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Skudu ameweza kuweka rekodi ya kuwa Mwafrika wa Kusini wa kwanza kucheza ligi kuu Tanzania bara. Hii ni mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kuweza kupewa jezi namba 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feitoto Faisal Salumu ama Feitoto. Hiyo ndiyo story kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo kunako viunga vya Avic Town pale Kigamboni, ambapo Morrison ameweza kuwatembelea wachezaji wake wa zamani, hususan akikutana na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, na tumeshuhudia mara kwa kadhaa mchezaji huyu Bernard Morrison akimkubali ama akiukubali urafiki wake baina yake yeye pamoja na Super Bernard Morrison. E bwana, kama ni Mtanzania, kitendo cha Super Bernard Morrison kwenda kuitembelea klabu ya soka ya Yanga hususan kukutana na marafiki zake wa zamani, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.